Tunachojaribu kusisitiza sana ni kwamba wanatakiwa wawe makini, magari yanapoingia basi wahakikishe wana create bili na kuweka risiti kwenye wiper za magari, ili yule mtumiaji wa maegesho anapofika ajue kwamba ana deni ambalo anadaiwa la ada ya maegesho. Na sasa kwa sababu sasa hivi ndo tunaanza huu mfumo, ni vyema tukatumia hizo risiti ili wateja wetu waweze kujua. Lakini hapo baadaye wakiwa wamejisajili kwenye mfumo wetu, maana yake hata usipomwekea risiti, kila Jumamosi watakuwa wanapata message za bili ya ada ya maegesho kupitia simu zao kwa papo. Lakini huu mfumo umetoa muda wa siku 14 kwamba mtu hata kama leo hana, basi ndani ya siku 14 atafute hiyo shilingi 300 au 600 au pesa yoyote kutokana na muda aliokaa kwenye maegesho, alipe hiyo pesa. Kwa hiyo kidogo itaondoa ile misuguano, na vile vile kwa sababu mfumo ndio unaofanya shughuli zote, na kwenye mfumo mtu hawezi akafanya vitu ndivyo sivyo, kama mwanzo kwamba misuguano mingine wanasema collector alikuwa anataka nimpe rushwa au collector alikuwa ananiambia ndivyo sivyo, lakini huu mfumo uko moja kwa moja, kwa sababu pesa inayolipwa mteja anaiona kabisa inaingia moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali.
Kwa mfumo huu ndo mara ya kwanza unaenda kuanza katika jiji la Tanga, na tunategemea mfumo huu kwenda kuongeza mapato kwa jiji la Tanga kutokana na maeneo mengine ambayo tayari tumeshatoka. Mfumo huu umeonekana kufanya vizuri kwa kuwa watu wanalipa moja kwa moja kwenye serikali, zinaenda mfuko mkuu, na hela zile mbichi ambazo zilikuwa zikizunguka kwenye mikono ya watu sasa hivi hazizunguki tena, moja kwa moja zinaenda serikalini. Hivyo tunategemea kwamba usimamizi wa mfumo huu ukienda vizuri kwa mkoa wa Tanga utaenda kufanya vizuri kama maeneo mengine ulivyofanya. Tunajivunia kwa kwetu TARURA kwamba mfumo umetengenezwa na wafanyakazi wa serikali na kushirikiana na taasisi nyingine za serikali kama TAMISEMI, tutafanya kazi na watu wa Wizara ya Fedha na wengine TRA. Kwa pamoja tutafanya kazi pia na Jeshi la Polisi kwa ajili ya kupata madeni yale. Kwa hiyo tunategemea kwamba watu wote ambao wameshiriki kufanya mfumo wote wako masaa 24 standby kusikiza chochote ambacho kinatokea kwenye mfumo kwa ajili ya kuweza kutatua. Kwa hiyo hivyo mimi ni rai yangu kwamba wateja wasiwe na hofu kwamba kuna changamoto ya kukwama, kwa changamoto ya kufanyaje, hapana. Mfumo uko salama na rahisi kabisa.
Kwanza, mfumo uliokuja mpya ni mfumo ambao mzuri ambao utatusaidia sana kupandisha mapato kutoka asilimia tulizokuwa nazo chache kwenda asilimia za juu. Cha kwanza, kwa sababu ni mfumo wa kidijitali, ni kuweza tulichokifanya sisi masupervisor ni kuwafahamisha wananchi kutoka kwenye mfumo wa zamani kwenda kwenye mfumo mpya, jinsi ya kulipa, jinsi ya walivyopokea, wametukubalia, wametuelekeza, wamefurahia kwa kweli mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya, na nina hakika kwa upande wa TARURA kwa mkoa wa Tanga, basi mapato yao yatakuwa ya juu zaidi.
Huu mimi naona utanifaa kabisa kwa sababu nitakuwa sina mabishano na wale wateja wangu. Umenirahisishia. Kuna wale niliokuwa nabishana nao, ukimfuata nasema sina hela, lakini kwa mfumo huu naona uko vizuri.